Miili mitano ikiwemo wanne wa familia moja waliofariki kwa kuangukiwa na ukuta wa nyumba yaagwa leo katika viwanja vya KDC wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Viongozi mbalimbali wa mkoa wa Kilimanjaro wameungana familia pamoja na mamia wananchi waliojitokeza kuaga miili hiyo ikiwemo wanafunzi wawili wa shule ya msingi pamoja na sekondari. Mkuu wa wilaya Moshi Zephania Sumaye anatoa tahadhari kwa wananchi.
Akili za Mungu hazichunguziki. Sisi tumepewa akili, tunafahamu jema na baya. Kuna wakati tunapiga kelele kuwataka watu waliokaa mabondeni watoke, wapande katika maeneo ambayo yanaweza yakawa salama pale ambapo majanga ya asili yatatokea kama mafuriko. Lakini kuna wakati watu wengine tunafikiri tuko salama kwa sababu tuko mlimani, lakini mlima nao unaweza kuleta madhara. Nimetembea kwa mguu nilipokuwa naenda kijiji cha Lyakumbila pale Kimochi, nimejionea mwenyewe jinsi ambavyo mlima umeshiba maji, kwa sababu mlima umeshiba maji kiasi ambacho miamba inatoa maji, kwa hiyo chemchemu nyingi zimeibuka, na ukiona hivyo maana yake miamba hiyo inaendelea kuwa dhaifu. Nilipita nikatembea umbali wa hatua 10, likaporomoka jiwe pamoja na mti mmoja nyuma yangu, barabara ya Kimochi. Nilitembea mpaka nilipofika kwenye nyumba ya msiba nikiwa na wasiwasi, kwa sababu kila ninapopita naona kama nitaanguka saa yoyote. Bado hatuko salama, bado hatuko salama sana sana Kimochi ambapo nimefika. Katika barabara yetu ile ya kuingia Kimochi kuna umbali wa mita karibu 50, ardhi imesha crack, imesogea kidogo, imebaki kuserereka. Nizidi kuwaomba ndugu zangu, kwa wakati huu tuangalie mazingira yetu tuliopo. Tuko chini ya miteremko mikali, hatuwezi kujua. Tuondoke ili kuepusha madhara kama haya yasije yakatokea tena.
Akitoa salamu kwa familia hizo, mkuu wa jimbo la KKKT amewataka viongozi wa dini pamoja na wa serikali kuungana kwa pamoja ili kuhakikisha na kusimamia suala la uharibifu wa mazingira.
Zangu wapendwa, mabadiliko ya tabia nchi ni janga la dunia, sio Kilimanjaro tu wala sio Tanzania peke yake. Ni janga la dunia ambalo limechangiwa na uharibifu wa mazingira ambao umechangiwa na wanadamu ambao ni sisi tulioko hapa. Napenda kutoa wito kwa kila mmoja wetu.
Kwa niaba ya wanafamilia, mwenyekiti wa kijiji cha Mbokomu kata ya Kimochi anasema:
Mimi niliyosimama mbele yako mkuu wa wilaya ni mwenyekiti wa kijiji kilichopata haya madhara. Kwa kweli tangu yametokea hata mimi sijapumzika. Hata ninavyoongea naongea kwa kuchoka, lakini Mungu aniwezeshe mpaka nifikishe gurudumu hili. Kwa kweli familia ya Kimambo, hili janga ni kubwa kwao. Wameniomba kabla sijasahau, mkuu wa wilaya, wako tayari kama ikikupendeza, hata ukiwapatia eneo lingine hatua mbili, wako tayari kuhama eneo walilopata haya majanga. Hilo ndio neno kuu kabla sijasahau.
Kutoka hapa mkoani Kilimanjaro, mimi ni Happiness Mguna, Global TV.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.
Karibu wiki ya pili sasa, wakazi wa kata ya Mbokomu wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro hawana huduma za maji safi na salama baada ya miundombinu ya maji kusombwa na mafuriko. Hii ni safari ya kukagua miundombinu ya maji kwenye chanzo cha Mrusunga kinachohudumia zaidi ya wakazi wapatao 15,000 wa kata ya Mbokomu. Timu ya wataalamu kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Moshi MUWASA, ikiongozwa na mkuu wa idara ya ufundi Mhandisi Innocent Lugodisha, imeshuhudia uharibifu mkubwa wa miundombinu hiyo baada ya mabomba kusombwa na maji, huku chanzo cha mradi huo kikiwa kimejaa matope.
Utaona kwamba mawe makubwa na miti imekuja ikafunika hapa kama panavyoonekana. Kwa hiyo maji kwa sasa hivi hayaingii tena hapa, pamejaa. Lakini maeneo yote ambayo tumeyapitia tumeona maeneo takribani 6 ambayo bomba limesombwa na mafuriko.
Kukosekana kwa huduma hiyo sasa kunaleta hofu kubwa kwa wakazi wa kata ya Mbokomu.
Kwa kweli imeathiri wananchi wa zaidi ya 15,000 na pointi wa kata ya Mbokomu kwa sababu hawapati maji kabisa. Baada ya vyanzo vile tulikuwa tunavitegemea kusombwa na mafuriko na maji na maporomoko makubwa yaliyotokea.
Kuanzia kijiji cha Korini Juu, Korini Kati na Korini Kusini, zipo shule za msingi 3 na zote zinahudumiwa na maji ya hii idara ya MUWASA. Kuna mpaka takribani sasa ni wiki moja watoto mashuleni wanashindwa kula kwa ajili ya ukosefu wa maji.
Hata hivyo, uongozi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Moshi MUWASA unawatoa hofu wakazi wa Mbokomu, ukiahidi kuchukua hatua za haraka ili kurejesha huduma hiyo.
Niwahakikishie wananchi wa kata ya Mbokomu, serikali iko pamoja na wao, watapata mbadala kwa kipindi hiki ambao tunafanya matengenezo ili waweze kuendesha maisha yao bila kupata matatizo ya kiafya yanayoweza kusababishwa na ukosefu wa maji.
Mvua zinazoendelea kunyesha maeneo mengi hapa nchini zimeendelea kuleta athari kubwa, ikiwemo watu kupoteza maisha na kuharibu miundombinu ya maji na barabara. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.
Toa wito kwa wananchi. Ndugu zangu, akili za Mungu hazichunguziki. Sisi tumepewa akili, tunafahamu jema na baya. Kuna wakati tunapiga kelele kuwataka watu waliokaa mabondeni watoke, wapande katika maeneo ambayo yanaweza yakawa salama pale ambapo majanga ya asili yatatokea kama mafuriko. Lakini kuna wakati watu wengine tunafikiri tuko salama kwa sababu tuko mlimani, lakini mlima nao unaweza kuleta madhara. Nimetembea kwa mguu nilipokuwa naenda kijiji cha Lyakumbila pale Kimochi, nimejionea mwenyewe jinsi ambavyo mlima umeshiba maji, kwa sababu mlima umeshiba maji kiasi ambacho miamba inatoa maji, kwa hiyo chemchemu nyingi zimeibuka, na ukiona hivyo maana yake miamba hiyo inaendelea kuwa dhaifu. Nilipita nikatembea umbali wa hatua 10, likaporomoka jiwe pamoja na mti mmoja nyuma yangu, barabara ya Kimochi. Nilitembea mpaka nilipofika kwenye nyumba ya msiba nikiwa na wasiwasi, kwa sababu kila ninapopita naona kama nitaanguka saa yoyote. Bado hatuko salama, bado hatuko salama sana sana Kimochi ambapo nimefika. Katika barabara yetu ile ya kuingia Kimochi kuna umbali wa mita karibu 50, ardhi imesha crack, imesogea kidogo, imebaki kuserereka. Nizidi kuwaomba ndugu zangu, kwa wakati huu tuangalie mazingira yetu tuliyopo. Tuko chini ya miteremko mikali, hatuwezi kujua. Tuondoke ili kuepusha madhara kama haya yasije yakatokea tena.